Okado Ruto ni Ruto tuta Ruto Kindiki.
Asante.
Asante sana.
Your Excellency, sir.
Haya, asante sana. Pesa ya Mheshimiwa James Orengo, gavana wetu, ametuletea sema 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Wapi makofi ya gavana Orengo jameni? Bas, asante sana. Sio tufanye baadaye. Kujeni karibu hapa jameni. Mimi naomba mkuje karibu hapa. Muko mbali, kujeni karibu. Boda boda power. Boda boda power. Boda boda power. Muko sawa sawa ama bado? Mimi naona mko sawa ama namna gani? Naona pia nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mimi nilikuwa nasikia watu wakisema hapa Siaya ati hakuna two term. Ni kweli? Iko two term hapa? Iko two term hapa? Iko two term hapa? Iko two term hapa? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Kumbe mko serious namna hii? Kumbe mmeamua. Kwanza kabisa bodaboda na vijana na wananchi wa Siaya. Nimesema kwanza, ninajisikia nimeheshimika sana kuwa hapa Siaya leo. Dunia hii ya Siaya ni dunia ya viongozi wengi ambao sisi tunawaheshimu. Na niseme mwenyeji wetu wa ambaye ametengeneza mkutano wa leo, Mheshimiwa Seneta mkutano wa leo, Mheshimiwa Senator Oburu Oginga ni mzee wetu, tunamheshimu. He has been a consistent, principled leader and we respect him. Ukituona hapa sisi zote tunakuja kwa sababu tunaheshimu mzee Oburu Oginga. Yeye ni seneta wa Siaya, lakini ni kiongozi wanaheshimika katika sehemu zote za nchi ya Kenya. Amefanya kazi mingi wakati wa Jaramogi baba yake, na wakati huu wakishikana na Prime Minister Raila Odinga na viongozi wale wengine. We are here because we respect Senator Oburu Oginga ambaye mnaita youth leader. Na huyu youth leader ni senator mzuri, na mimi nasema yeye ni fire, ni fire si fire. Ni fire si fire. Oburu ni fire si fire. Ni noma si noma. Umeona amekumbuka watu ya boda boda. Si yeye ni fire. Wacha nione salamu ya Oburu Oginga jameni. Hata yeye ako na two term yake kama senator. Aendelee asiendelee? Ako na two term. Ni mbwekse si mbwekse? Mbwekse ya Oburu Oginga. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Ni two term si two term? Ya pili, nikiwa hapa nitakosea kama sitasema, nasikia nimeheshimika kuwa hapa katika kaunti ya Busia ya Siaya ambayo inaongozwa na ndugu yangu my senior James Aggrey Bob Orengo, Senior Counsel. Huyo Orengo unaona hapa katika taaluma yetu ya sheria, kwa sababu mimi ni mwanasheria, katika taaluma yetu ya wanasheria, James Orengo is a towering figure, larger than life, an impeccable lawyer, successful and accomplished senior counsel. Mimi na Orengo tofauti ni kubwa sana. Katika taaluma yetu ya sheria, Orengo ako huko juu, mimi niko hapa katikati. So ukiniona hapa niko loyal kwa my senior James Orengo, brilliant, committed, principled, and we are happy that Senator Orengo is the governor of Siaya.
Na huyu Orengo mimi naona ya kwamba mumepanga ni two term, ni two term, si two term. Orengo hoye! Orengo hoye! Orengo ni fire si fire? Orengo ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione salamu ya James Orengo, gavana wetu jameni. Wacha nione James Orengo huko jameni, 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 jameni. Ama namna gani jameni? Mimi kama ni wakili niko hapa katikati. Kule juu seniors wetu Orengo ndio anaongoza hapo. So ukiniona hapa sijakosea njia, I am in good company. Vile vile wajumbe wa hapa, Mheshimiwa Ochanda, chairman wetu wa budget, hata yeye ni fire. Mheshimiwa Atandi, si hapa ni Alego Usonga? Hapa ni Alego Usonga. Si huyo Atandi ni fire? Ni fire si fire? Atandi ni fire si fire? Ni three term si three term? Ni three term? Ni three term? Ni four term? Hii ya Atandi ni four term? Ni four term? Ni long term? Ni long term? Ni long term? Wacha nione long term ya Atandi jameni, ya jameni. Vile vile viongozi wengine wako hapa, Mheshimiwa Gideon Ochanda wa Bondo na wale wengine wote ni fire, watakuja hapa, wale hawajaongea wawasalamie hivi karibuni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili, mimi nataka kusisitiza wale wameongea hapa. Mimi nimeona kuna watu ambao wameanza kutakia maovu wengine wetu. Na mimi nikiwa hapa Siaya nimesema kwanza, kabla sijafika hapa, nimeomba ruhusa Mheshimiwa mzee wetu Prime Minister Raila Odinga, anajua niko hapa. Nimezungumza na yeye vile Governor Orengo amesema. Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill, even your worst enemy. Kwa hivyo sisi nataka niwahakikishie kwamba mzee ako salama, nimeongea na yeye, anapumzika na amesema tumekaribishwa hapa, na amesema hivi karibuni anakuja nyumbani kukabiliana na wale walikuwa wanauliza ati yako wapi na sijui ni mgongo wapi. Kwa hivyo mzee Raila, we wish him well, and when he comes back atakuja kutusalamia. He is okay, I have spoken to him. Na Tinga, mzee Tinga ni fire. Ni fire si fire? Mheshimiwa Raila Odinga ni fire si fire? Mheshimiwa Prime Minister ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Prime Minister Raila Odinga jameni. Wacha nione salamu ya baba jameni. Bas, na yeye wakishikana na Rais Ruto, hao ndio viongozi wetu. Tunawaheshimu, we respect them. We respect Prime Minister Raila Odinga and President Ruto. They are working together, they are leading us, and we are following them, and we respect them, and make no mistake, the future of Kenya is broad-based. Sijui kama mnataka nirudie. The future of Kenya is, the future of Kenya is. Mimi naona watu wengine wameanza siasa jana, wanaanza kufanya comment hapo na kutuonyesha sijui sarakasi ati vile watashindana na William Ruto na Raila Odinga. Itawezekana? Itawezekana? Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya broad base, broad base, broad base, broad base, broad base. Kama vile Governor Orengo amesema, hii Thursday Mheshimiwa William Ruto atakuja hapa na atakuja na salamu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ama namna gani? Akuje asikuje? Rais Ruto amekaribishwa. Rais Ruto atembee Siaya? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Wacha nione salamu ya William Ruto jameni. Hey! Very good. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Siaya hoye!
Siaya hoye! Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya William Ruto, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, mimi niseme mambo machache, alafu wenzangu ambao hawajaongea wakuja hapa pia wanene. Mimi ni shukuru Governor Orengo, Senator Oburu, Mheshimiwa Atandi, Mheshimiwa Ochanda, viongozi wale wote wa Siaya na region hii ambayo wako nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto. Kupitia ushirikiano wa hao viongozi nimetaja na serikali ya kitaifa, maendeleo ile inaendelea hapa Siaya ni ile ambayo haijawahi patikana tangu tujinyakulie uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka nitangaze ya kwamba hii ndio serikali ya kwanza kuwekeza katika mambo ya uchumi samawati, blue economy, kwa Lake Victoria na Indian Ocean. Zile counties ziko sambamba na bahari ya Hindi na bahari ya Victoria, kwa mara ya kwanza zimepata fedha nyingi za kujenga miundo misingi ya kusaidia wavuvi. There is no other government that has put more money, more resources to improve the infrastructure of the blue economy in the Indian Ocean counties, in the Lake Victoria counties, more than the government of William Ruto, now with the support of Prime Minister Raila Odinga. Nimehesabu ile pesa imewekwa katika mambo ya kukuza mambo ya uvuvi hapa Lake Victoria region na sana sana Siaya County. And I want to thank once more the leaders of Siaya for saying the people first and Siaya first, everything else second. Mimi nimehesabu beach management units in all the counties in this region have received grants worth 3.2 billion shillings of grants for beach management units for all the counties adjacent to Lake Victoria and the Indian Ocean. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kuwekeza katika uchumi samawati, kusaidia wavuvi, kusaidia beach management units, 3.2 billion shillings ambazo zimewekwa kwa grants kwa beach management units in this region. Tunasema yeye ni fire, ni two term, ni fire si fire, ni two term si two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Vile vile serikali hii kupitia Rais Ruto wakishirikiana na Waziri Mkuu Raila Odinga na sisi zote tumeweka shilingi bilioni 3.1 kutengeneza fish landing sites katika maeneo haya kutoka Migori kwenda Homa Bay kuja Kisumu mpaka Siaya na Busia. Tumeweka 3.1 billion shillings to improve fish landing site and associated infrastructure ya kukuza mambo ya fisheries, mambo ya uvuvi hapa Siaya na Nyanza kwa jumla. Na hapa Siaya katika hii region ya Western Kenya na Nyanza, fish landing sites ni kama 9 zile zimejengwa, zingine zimekamilika, zile zingine zinaendelea. Wacha nitaje za Siaya peke yake. Siaya County alone, we have completed building and handing over the Luanda Kotieno fish landing site, 134 million shillings. It is complete. Hiyo imekamilika na imeanza kufanya kazi. Ni kweli si kweli? Simuliona rais pale Luanda Kotieno? Hiyo fish landing site tumeitayarisha, imekamilisha, iko na fish landing area, iko na cold rooms ya kuhifadhi samaki isioze na kusaidia beach management units wawe na mashua zile za kutumia wakati wanaenda kutafuta samaki. 134 million shillings for Luanda Kotieno fish landing site complete and handed over. Tumeanza fish landing sites zingine mbili hapa Siaya peke yake. Iko pale Kokach na mahali ingine kunaitwa Wichlum. Unaitwa nini? Inaitwa nini? Sema Wichlum. Sema Wichlum. Sema Kokach.
Each of those two landing sites is going to cost the government of Kenya 150 million shillings, total 300 million shillings. Ukiongeza na 134 ya Luanda Kotieno, 450 million shillings ya landing sites peke yake hapa Siaya County. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Raila Odinga ni fire, si fire? James Orengo ni fire, si fire? Oburu Oginga ni fire, si fire? Mheshimiwa Atandi ni fire, si fire? Wacha nione salamu ya broad base, broad base, broad base, broad base. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile miradi imeletwa hapa na Rais Ruto na viongozi wenu wa Siaya, nimehesabu tuko na affordable housing project inajengwa hapa Siaya. Iko nyumba ya ghorofa mingi affordable housing inajengwa hapa Siaya na inasaidia vijana wa hapa kupata kazi. Ni kweli si kweli? Iko markets, na mimi nimeambia, tulikuwa tunahesabu na Governor Orengo na Senator Oburu. Siaya County is among the counties that have received the highest number of markets which are being contracted in one county. Mimi nimehesabu zile markets zinajengwa katika county tofauti. Siaya County is one of the counties, is the top 3 ya ile county ambayo iko na markets nyingi katika Jamhuri ya Kenya. We have 25 markets. Sema 25. 25 fresh produce markets here in Siaya County. Hapa Siaya Town, soko pale Usenge, soko kubwa 350 million. Pale Yala, soko kubwa 350 million. Pale Bondo, to Sindingi, to kila mahali Ukwala, everywhere we have enough markets, 25 markets. If you add the value, total value ya ile masoko inajengwa Siaya inakuja 4.3 billion shillings kwa sababu ya William Ruto, James Orengo, Raila Odinga, Atandi, Oburu Oginga. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione salamu ya broad base, broad base, broad base. Vile vile iko affordable housing. If you put together markets alone 4.3 billion shillings, affordable housing project 28 billion shillings here in Siaya. And if you put institutional hostels, hii tunajengea watoto wetu wale wako Jaramogi Oginga Odinga, wale wako KMTC za hapa Siaya, wale wako Technical Institute hapa Siaya. Ukiongeza pesa ile tunajengea wanafunzi hostel, ile tunajenga affordable housing na ile tunajenga market, total value of projects for Siaya County is 35 billion shillings. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mheshimiwa Prime Minister aendelee asiendelee? Waendelee wasiendelee? Orengo aendelee asiendelee? Oburu aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Atandi aendelee asiendelee? Ochanda aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Noma si noma? Mbwekse si mbwekse? Mbwekse si mbwekse? Boda boda power! Boda boda power! Jambo la nne ni mambo ya stima. Mnajua wakati serikali ya broad based imepatikana, rais amepeana wizara ya umeme na stima iko hapa Siaya. Ni kweli si kweli? Siko na waziri Opiyo Wandayi, si yeye ndiye anasimamia stima hapa Siaya? Serikali ya Kenya imeweka bilioni 1.5 kuweka stima kwa familia mpya 16,200. As we speak, the last mile electricity connectivity under REREC, under Kenya Power, under the ministry led by Waziri Opiyo Wandayi, here in Siaya, we have running currently projects worth 1.5 billion shillings to connect an additional 200 families in Siaya with electricity. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wewe unajua bilioni 1.5 ni pesa mingi ya stima jameni. 1.5 billion shillings to connect an additional 16,200 families in Siaya County. Na tunasema broad-based government ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione salamu ya broad based, broad based, broad based, broad based. Mambo ni mengi. Mimi nashukuru Governor Orengo na team, na county government ya Siaya ikishirikiana na national government. Registration ya SHA inaendelea vizuri hapa Siaya. Already 430,000 residents of Siaya County are enrolled into Taifa Care, the universal health coverage for medical insurance. 430,000 residents as at this morning, out of the Kenyan total of 26.8 million Kenyans, 412,000 ni watu wa Siaya. Na hapa Siaya, the target population is 995,000 residents. We are almost halfway. 430 out of 995,000. Na tunasema kwa sababu Rais Ruto, serikali ya broad based imeleta afya kwa wote, kila mtu apate medical card. Tunasema broad based ni fire. Fire si fire. Fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Mambo ni mengi ya barabara, mambo ni mengi ya maji. President himself is coming on Thursday. He will speak about the other projects that I have not mentioned. Ama namna gani? Si leo ni siku ya kusimama na bodaboda? Ni siku ya kusimama na bodaboda. Ni kweli si kweli? Iko makosa kusimama na wanabodaboda? Iko makosa? Kuna watu huko Nairobi wameshiba, wanatuambia kwamba hii program ya kusupport vikundi ya bodaboda na wanabiashara wadogo wadogo haina maana. Iko na maana, iko na maana. Tusimame na bodaboda na akina mama na vijana wote na wazee huku mashinani, bottom up, bottom up. Wengi hawaelewi ya kwamba leo kuna mtu hapa ako memba wa sacco ya bodaboda na bodaboda yake imekosa side mirror, na hiyo side mirror ni ya shilingi 3,000, lakini hana 3,000 ya kununua side mirror. Anasumbuliwa na polisi asubuhi, jioni, kila siku. Leo kupitia hii empowerment, yule mwana bodaboda kupitia sacco yake atapata pesa kidogo, anunue side mirror, asisumbuliwe na polisi, atafute riziki, atafute riziki, asaidie watoto wake, badala ya kuiba, badala ya kukaa ovyo, badala ya kuingia kwa pombe na bangi. Bodaboda asaidiwe, atengeneze pikipiki, anunue spare parts, aamushe pikipiki, atafute riziki ya kusaidia watoto wake. Bodaboda power, bodaboda power. Tuendelee na hii program, tuendelee na hii program. Hawa waheshimiwa tumewaambia watengeneze ingine ya akina mama, watengeneze ingine ya wale wengine. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu hapa nimekumbushwa kwamba pia hii KDF, rais ametuma wanajeshi hapa na wanatujengea hospitali yetu ya Siaya, na rais ametoa 500 million ya kurekebisha na kuupgrade Siaya Hospital. Hiyo yote ni maombi ambayo imepelekwa na Orengo na Oburu na Raila na Atandi pamoja na William Ruto, na mimi nikiwa hapo, ndio tunasema two term iendelee. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Vile vile rais kupitia maombi ya Gavana Orengo, Senator Oburu, Mheshimiwa Atandi, viongozi wa Siaya chini ya ulinzi wa Raila Odinga na Rais Ruto, tunajenga stadium hii ya Siaya na tumetoa milioni 500 na 50 ili kuongeza ubora wa Siaya Stadium, ndio michezo mikubwa mikubwa iwe inafanyika hapa. Tuendelee tusiendelee? Tujenge hapa International Stadium ya Siaya ama tuachane nayo? Tujenge tusijenge? Wacha nione wale wanasema tujenge, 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 tujenge. Kwa hivyo mimi sitaki niende zaidi ya hapo kwa sababu kuna viongozi wengine nataka wawasalamie. Lakini mtindo, dakika moja salamu, dakika ya pili unatoa pesa. Dakika moja salamu, dakika ya pili, dakika moja salamu, dakika ya pili. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kabla sijaita viongozi wale wengine, kwanza wacha niwapatie salamu za Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Mmepokea? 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 Mmepokea huko? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais. Na mimi nikirudi nitamwambia mmesema akuje Thursday na akuje asubuhi. Na asiwe na haraka. Akae hapa siku mzima. Ikiwezekana alale. Ni kweli si kweli? Na akuje na salamu za baba. Na next trip wakuja na baba mwenyewe. Ama namna gani jameni? Sasa nataka niwapatie salamu yake. Na unajua yeye ni rais wa kusema na kusema na kusema na. Wacha wale watu wanaongea pang'ang'a huko, wanaongelesha wananchi, wanawaacha na mashida, wanasema shida za Kenya, hawatoi suluhisho. Sisi tuko na suluhisho. Suluhisho ni empowerment ya bodaboda. Suluhisho ni kujenga barabara. Suluhisho ni kuongeza stima. Suluhisho ni kuweka affordable housing. Suluhisho ni kuleta mfumo wa afya. Hiyo ndio suluhisho ya Kenya, sio pang'ang'a na mambo ya kuleta chuki na ukabila. Kwa hivyo salamu ya William Ruto ni salamu ya kusema na kusema na nini? Kusema na nini? Na amenituma na salamu ya vitendo. Nataka tusimame nitangaze ile salamu nimetumwa nayo. Seme nisiseme? Siaya hoye! Siaya hoye! Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua vile rais ametumana? Niseme nisiseme? Kwani mmesoma bahasha ikiwa mmesoma barua ikiwa kwa bahasha? Mumejua rais ametumana? Niseme nisiseme? Kwani rais ametumana shilingi 10,000? Ni 50,000? Ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Ni 600,000? Ni 700,000? Mumekataa. Rais aongeze. Rais wa bottom up aongeze. Aongeze 800,000. Mutachukua 800,000? Mutachukua 800,000? Mumekataa. Na ikifika 900,000 mutachukua? Mumekataa. Siaya hoye! Siaya hoye! Rais aongeze. Hiyo pesa ni kidogo, aongeze. Ndio mmesema. Wacha nione wale wanasema ongeze, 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 ongeze. Muko serious namna hii? Na ikifika 950,000, 980, 990, 999, lazima ifike milioni, ifike milioni, ifike milioni, ifike milioni. Wacha nione wale wanasema ifike milioni, ifike milioni. Ate mnasema hata ipite milioni, ifike milioni na ipite, ipite, iende juu. Mbona mnawekea mdosi pressure? Ate kwa sababu mnampenda, ni rais wetu, ni mtu ya bottom up, acheze kama yeye, acheze kama yeye. Mtachukua 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Salala. Ati kwa sababu gani? Siaya hoye! Mumekataa 1.5, mumekataa 1.6. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? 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 Ate mnasemaje? Ati two term.
Ni rais wa two term? Ni rais wa two term? Acheze kama yeye. Ni rais wa two term? Ni rais wa two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term. Leo rais hana bahati. Leo rais hana bahati. Watu wake wamesema acheze kama rais wa two, kama rais wa two, na ikiwezekana aongeze. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Siaya hoye! Rais William Ruto amenituma kwa watu wake wa Siaya kwa heshima yenu na shilingi milioni 3.
Fire si fire, na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Shikilia DJ, shikilia, shikilia, niseme, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Niko na swali. Niko na swali. Niulize. Niulize. Nauliza hivi. Si mimi nimekuja hapa? Si mimi nimesema ni rafiki ya Orengo? Si mimi ni rafiki ya Orengo? Si nimesema Orengo ni my senior? Si nimesema hivyo? Si nimesema Orengo ni senior? Si nimesema Oburu ni senior? Si nimesema Raila ni senior? Si nimesema niko nyumbani? Si nimeleta salamu ya rais? Si nimeleta pesa ya rais? Swali langu ni hivi. Kuna maana hata mimi nitoe pesa? Lazima nitoe pesa? Hata kama mimi ni rafiki yenu, hata kama mimi ni mtu mzuri, hata kama sina ukabila, hata kama mimi ni rafiki ya Orengo, hata kama ni rafiki ya Oburu, hata kama mimi ni kijana ya baba, lazima nitoe pesa. Nitoe nisitoe? Nichange nisichange? Mimi nimekubali. Mimi nimefanya nini? Lakini niko na tahadhari. Mimi nimekubali, lakini mjue mimi sio president, mimi ni deputy president. Hata nikitoa 20,000 itatosha? Mumekataa. 50,000, 100,000, 200,000, 500,000, 600,000, 700,000, 800,000. Mumekataa. Mumekataa. Niongeze. Siaya hoye. Siaya hoye. Kwani lazima hata mimi nifikishe milioni? Ate milioni? Ate milioni? Ate milioni? Mtachukua milioni? Mtachukua 1.1. Chukueni 1.2. Chukueni 1.3. Mumekataa. Kwa sababu gani? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Siaya hoye. Siaya hoye. Mimi nauliza hivi. Kwani hii two term, hii ya William Ruto, hii ya Orengo, hii ya Oburu, kwani hata mimi niko pale? Hata mimi niko pale? Kwa two term? Kwa two term? Wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term? Mimi nimesalimu amri, nimesindikisha rais na shilingi milioni 2.
Fire si fire, na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto, tutam na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto, tutam na Kithure Kindiki.
Huyu Rosa Buyu ni fire si fire? Huyu Rosa Buyu ni fire si fire? Ni noma si noma? Anatosha hatoshi? Wacha nione saluti ya Rosa Buyu. Thank you very much. Tunaweza keti. Tunaweza keti. Ngoja nitawaita. Relax. Enda relax. Enda relax. Wacha. Ngoja, mambo sijamalizika. Bado. Bado iko salamu ingine. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Iko pesa ingine nimetumiwa nikiwa hapa, iko njiani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na ni salamu kubwa, niseme nisiseme? Ni salamu kubwa, niseme nisiseme? Hebu simameni kwa sababu hiyo ni salamu kubwa.
Niko na salamu ya mzee wetu, kiongozi wetu, Baba Raila Amolo Odinga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnajua ako safari, lakini ametumana watu wake wako njiani, pesa imefika hapa na pia inafika. Mnataka kujua ni ngapi? Mnataka kujua ni ngapi? Mheshimiwa Raila Odinga ametumana 2.5 million.
Fire si fire, na William Ruto, no mercy noma, na Kithure Kindiki.
Naomba mketi, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mmesikia pesa ya baba 2.5 million. Mmesikia pesa ya rais 3 million. Mmesikia pesa yangu 2 million. Tuendelee tusiendelee? Mmesikia pesa ya Orengo 500,000 na kina Faruk na wao wengine. Tuendelee tusiendelee? Bas, ngojeni, ngojeni, ngojeni kidogo, ngojeni. Sawa, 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 sawa. Wacha nione wale wanasema tu. Haya, haya, haya. Sawa, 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 sawa. Mnasema gavana aongeze, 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 aongeze. Ana bahati, ana bahati, ana bahati. Hata kama ni senior, hata kama ni gavana yetu, hata kama ni two term, hata kama ni senior, aongeze ifike 1 million. Wacha nione wale wanasema ataongeza. Asante, naomba tuketi. Bas, wacha sasa nimuite